Aweze kuendelea na zoezi zima ambalo ni kuanzishwa kwa mfumo wa kidijitali wa masuala ya afya maarufu Makueni Afya. Mfumo huo unaanzishwa na gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Jr. Michael.
Na Nimrod, asante sana. Kabla tuondoke hewani, tuko naye gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ambaye ametupa taswira kidogo kuhusiana na mfumo huu, lakini ameweza kuondoka. Lakini nataka tuungane na waziri wa masuala ya ICT ambao idara ile ndio imeweza kutengeza mfumo huu, aweze kutupa tu kwa ufupi mfumo huu unafanya kazi vipi? Waziri, ukianzia na jina lako, mfumo huu wa afya Makueni unafanya kazi vipi?
Asante sana Michael Mutinda. Kwa majina naitwa Elizabeth Muli, mimi ndio waziri ambaye anasimamia kitengo cha teknolojia, elimu na mafunzo kazini hapa katika kaunti ya Makueni. The government of Makueni is very keen on automation of services, and we have started with automating our health services. We have in place a county integrated health management system, which its core objective is to ensure that our patients, we care for our patients. Patient care functionality is very important for us. And revenue management. We want to ensure that all the revenue that is collected in the health sector is accountable and it's being accounted for. And also the other thing we want to ensure is commodities, medical commodities. Tunataka wagonjwa wetu wakifika katika hospitali, madaktari wetu wanaweza kuona kutoka kwa kompyuta zao, wanaweza kuona zile commodities ziko kwa store, ndio wakipeana hiyo prescription kwa mgonjwa upate kuwa wanaifanya from a point of information. Tumekuwa tukiimplement mfumo huu na kampuni inaitwa Pinnacle, ndio wameweza kufanya hii customization. Hii system ni ya Makueni. Hii system sio rented, hii system ni ya Makueni na tutaweza kuimplement katika hospitali zetu zingine za level 4 across the county. Ukienda kwenye dashboard ya hii system utaweza kuona kwamba hata gavana akiwa kwenye ofisi yake ataweza kuona ni wagonjwa wangapi wameingia katika hospitali, ni wagonjwa wangapi wametibiwa, wamepatiwa dawa gani, wamelipa kivipi. Kwa hivyo hii ni jambo moja ya kufanya kuwa transparency in service delivery for health. And we want our patients to be able to feel the impact of automation in terms of getting services from the county government hospitals.
Asante Nimrod, huyo ni waziri wa masuala ya ICT ambao ndio waliounda mfumo huu. Anasema kwamba utasaidia uwazi katika utendakazi wa hospitali za kaunti ya Makueni, na unazinduliwa katika hospitali hii kuu ya Makueni ya rufaa, lakini baadaye utaweza kupelekwa katika hospitali zingine hapa kaunti ya Makueni. Na amesema kwamba gavana akiwa ameketi katika afisi yake atakuwa anaweza kuona hospitali imeingiza mapato ya kiasi gani, madawa yapo ama yapo. Kwa hivyo zile tetesi nyingi ambazo zimekuwa zikikumba watu kuhusiana na uhaba wa madawa katika hospitali, labda mfumo huu tutangoja kuona kama utaweza kutatua. Kutoka kaunti ya Makueni sina la ziada. Mimi ni Michael Mutinda.